Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku siasa zikiendelea kushika moto hapa nchini Kenya, sasa yule ambaye ni mbunge wa Dadaab, namzungumzia Farah Maalim, ameweza kujipata kona mbaya, ambapo Wakenya wengi wameonekana kukadhabishwa na matamshi ya mbunge huyo ambaye aliweza kuzungumza akiwa eneo la Rift Valley. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi wa kisiasa na vilevile wa Kenya wamekadhabishwa na matamshi ya kiongozi huyo ambaye aliweka wazi kwamba sasa hata Wakenya wapige kelele, bado Rais William Ruto ataweza kuteuliwa kwa muhula wa pili. Hayo inajiri wakati ambapo Wakenya wengi wamekadhabishwa na serikali ya Rais William Ruto, na kwa hivyo kiongozi yote ambaye anajitokeza na kuweza kuwashambulia Wakenya basi anafanya makosa makubwa zaidi, ambapo sasa Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Farah Maalim, ambapo wanasema kwamba alikosa heshima kwa Wakenya wakati ambapo alikuwa anamsifia Rais William Ruto na huku akiendelea kuwatusi Wakenya, ambapo kulingana na kiongozi huyo aliwashambulia wale ambao wanamuita Ruto kwamba yeye ni Kasongo, jambo ambalo liliweza kuwakadhabisha baadhi ya Wakenya wakisema kwamba mbunge huyo huenda akaweza kujipata kona mbaya. Kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Farah Maalim alifanya vizuri ama alifanya makosa makubwa sana ya kuweza kuwadhalilisha Wakenya na kuwachafulia jina Wakenya wakati ambapo Wakenya wamekadhabishwa na serikali ya Kenya Kwanza?
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu.